Hello guys, ni Jeni, mko fiti? Hope mnaendelea poa. Yeah, so by the way guys, nimekuja hapa hivi, kiona nimekaa hapa, nimeona at least niongeleshe even though wengi wenyu mko na makasiriko sana sana tena zaidi. But sijakuja hapa hivi mimi kutusi mtu ama ni nini na nini, nimekuja hapa with na reason. Yeah. Niko na reason kadha wa kadha ambazo zimefanya nikakaa hapa hivi nikaongea na nyinyi. Yeah, by the way, kitu ya kwanza guys, sana niwaambie mimi nawapenda sana tena zaidi. Mimi nawapenda sana tena zaidi na mimi nimekuwa shemeji yenyu by the way. So I don't know why watu wengi hapa mnakuja mnanitusi, mnaniambia mara oh. I know watu ni hasira mnanitusi, lakini chenye mnajuanga mimi wanga sijali na matusi. So ukikuja hapo ukinitusi usifikirie ati nitastuka kama nitachange kitu ingine. Lakini main agenda yenye imefanya nikakaa hapa ama imenileta hapa, nimekuja kwa address Browlyne. Nimekuja kwa address Browlyne. Nimekuja kwa address Browlyne so that ndio hii kesho watu msikuje mkaona mimi ni mbaya, no. I think ni mara mingi nimekuwa nafanya videos, nikiongea kitu watu mnakuja against me, mnanitusi. Though si wote wenye mnakuja against me. Kadha wa kadha, at least mnakuja mkifanya nini? Mkini advice, wengi mnanipigia simu, but then napata simu mingi sana. Simu niseme kwa simu zote nimeanza kutoka story yote nini ianze, wale wenye wamenipigia mkinitusi, hata wanaume, hiyo iko sawa. Paka wengine mnaniambia mko na Browlyne, mara mko na yeye hapo hivyo, it's okay. Na big up sana kwa wale wenye mnanipigia, mnanitia nguvu, mnanipatia at least advice. Hiyo ndio inahitajika. Kitu kingine ni wale watu wenye wanasema sijui kaeni endeni msolve hizi vitu out of the camera. Mimi sikuwa hata nimeleta hizi vitu kwa kamera, lakini Browlyne mwenyewe ndiye azileta kwa kamera. Na by the way, it's too better tu tukisolve ikiwa hapa, cause pia tukipendana tuliintroduceana ikiwa hapa, ndio venye tumeachana hivyo. Skill tukisema hapa kwa mtandao si itakuwa better, kila mtu akienda njia nyingine, kila mtu mwingine akipita njia nyingine itakuwa poa. Ndio huku nje nisiende kukatia dem aniambie wewe si umeoa, ama yeye asiende kwa mwanaume mwingine akaambiwa wewe si umeoleka. Hapana, pia ni poa tu ikiwa ni hapa. Another thing, naongelelea mambo ya title deed na passport. Watu wengi mmekuja mkasema Ramsey mara unaitisha 30,000, 30,000 si pesa, mara sijui niko na mashida, niko na njaa, niko nini na nini. Okay, mimi nakubali hiyo yote, mimi sikatai, mimi sinakubali. So acha tu ikuwe venye iko, bora tu mimi wanipatie hiyo 30,000 yenye nahitaji na nafaa kukua nayo. Vitu zao nitawapatia. Mimi sina tamaa ya mali. Actually ningekuwa na hiyo tamaa ya mali na title deed inasoma majina yangu na yake, ungekuwa na maneno zingine mingi sana. Hapo ndio kitu inafaa mu understand. Kungekuwa na maneno mingi sana hapa, hata ningekuwa na tamaa nataka hiyo kitu, ningekuwa na tamaa ya hiyo mali, ningesimama nikasema basi hiyo ndio sheria venye sheria iko. Juu hata kama hata hii kitu ilikuwa, hii kitu hata inafaa wakili waingilie katikati. Unaona? But mimi sitaki story mingi. Unaona? Mimi sitaki story mingi. Browlyne, acha nikwambie kitu kimoja. Hata saa hizi mimi kukubali kukupatia title deed na kupatia title deed na roho moja. That's why nilikwambia ulete ile 30,000 ya clearance nikupatie title deed. Hizo vitu zingine kwa hata wewe saa hizi umeni block, hutaki kuongea, kuniongelesha mahali popote, kukupata ni shida. Lakini kitu yenye unasahau, hata ndio uende utoe jina yangu pale kwa title deed, mpaka mimi mwenyewe niko hapo. So I don't know why unakuwa like unaleta vurugu mingi nini na nini. Sioni. Kitu mimi nimekuambia ni uletee 30,000, the rest mimi nitakupatia title deed yako, na mpaka hata kwa maofisi nitakupeleka wakuchenjie kila kitu. Cause kitu yenye hujui hiyo title deed haiwezi badilishwa kama jina ya mtu yenye maandiko hapo ikiwa kama hayuko. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Watu wenye wanajua sheria kama ako hapo watakwambia. So mimi kitu nimekuambia tu ni 30,000 ikikuja, sitaki kujua venye watu wanasema sijui niko na shida ya pesa, niko na shida ya njaa. Wacha waongee venye wataongea. Bora tu mimi haki yangu nipewe, wewe upewe haki yako.
Wenye wanaongelea sijui passport, sijui nakaa nayo, sijui itanisaidia nini. Mimi hiyo ijali. Mi hata at least hiyo nikiwa nayo at least naweza pata ile haki yangu. Hata kama ni 5 bob ningeitisha. Unaona? Nipewe tu haki yangu mi niende tu na roho safi, tena mtu hata nikisumbua mtu. Wenye mnashinda tu mkinitusi, nyinyi mnitusini venye mnafikiria. Mimi nilikwambia nitakureply kulingana venye comment yako imekuja. Sitajali. Nitakureply venye comment yako imekuja. Sitajali ati comment iko aje, nitakutusi paka na watu wa kwenyu. Bora tu venye umekuja ni hivyo pia mimi nakuja. Mimi sistuki. Unaona? Sistuki mahali popote na hakuna kitu yenye itanitisha. Kitu yenye nataka tu Browlyne, acha tu kunitishia hizo ma threats mara nini paka umeniletea sijui kazini yako sijui bonge. You know me. Mimi kiburi yangu penye imefika sitishi wangu na mwanaume mwenye anavaa boxer kama mimi. Hata mwanamke hawezi nitishia. Unaona? That's why nilikupatia authority hata kwenda kwa polisi. Juu polisi sheria huko wanajua. Na at least watakuambia venye sheria inafaa. That's why nilikupatia okay. So vitu mingi, vita mingi mimi sitaki, and I think hii video yenye nafanya, maybe video yenye itarudi hapa nikifanya ama ikiwa imekuja ni video tu ya Maggie explanation pekee. Hiyo tu peke yake. Ya Maggie tu kuja tu kuprovia fans kitu yenye unasema ama kitu yenye ulikuja kuongea hapa kwa mtandao ni uongo, na pia mali na alikubeba ufala. Hiyo tu I think tu Maggie ndio ata, hiyo ndio video maybe tena nitakuwa nayo ya Maggie peke yake. Msinipigie simu, msiniite mahali popote, cause nilikuwa nishakwambia mwezi ukifunga na huu umefunga. Leo ni tarehe 1. Nilikuwa nimekwambia mwezi ukifunga ni hivyo, stori zangu na wewe, hii mlango kuingia tena, Nilikuwa nisha kupromise mwezi ukiisha ni hivyo. So sitaki simu, sitaki kitu yoyote, usinitumanishie watu. Nitumanishie tu watu kama kweli unajua unataka title deed yako na uko na 30,000 kwa mkono. Hiyo ndio kitu nakwambia. Nitakuletea title deed pe utakuwa, cause mimi ni mjanja, msione kama mimi ni mjinga. Nitakuletea pe title deed pe utakuwa, lakini bora ukuwe na 30,000 kwa mkono. Failure to that, I think mwezi imeisha. Na venye ni mimi ni mtu na standing na maneno yangu. Nilikuwa nimekuambia mwezi ikiisha, kama kweli akili zako hazijarudi venye hazijarudi kama za mwanamke mwenye ulikuwa unatamani kuoleka, nimefunga hiyo topic. So nimekwambia hivyo, mwezi imeisha, sitaki calls, sitaki nini. Na hii video yenye nafanya kujiexplain mambo sijui ma title deed, ma passport, I think document zingine nilikupatia document zako, vitu zako nimebaki nazo ni hiyo title deed na hiyo passport peke yake, na hizo zitakuja kwa mikono yako wakati yenye utabeba 30,000 uniweke kwa mkono. Sijali kitu yenye watu wanaongea, sijali venye wananitusi, cause wengine wako hapo hivyo wanasema sijui mara what is 30,000, what is 30,000, basi si umpe alipe. Wache kubweka bweka tu hapa hivi sijui nini nini, si umpatie alipe. Nini unakuja hapo ukibweka bweka ni kama uko na mamilioni ya pesa? Si umpatie alipe. Anyway, mi sijali na anything yenye mtaongea. Mimi ni mimi, mimi ni Ramsey na mi sitingikangi. Sishitukangi, nasimama, nimesimama na kwa, nikisimama na hii kitu kimoja nitaenda na hiyo mpaka nimalize. So nilikuwa nishasema 30,000 ndio nikupatie title deed na passport. Kama una simu usinipigie masimu, acha kunitumanishia watu, acha kufanya nini, acha kuni hizo ma threats zote hazinistui. Mimi naishi hata saizi niko kwa hii nyumba. The more unaendelea kuchelewa, the more siku zinaenda. Utanipata hata naweza hama ama naweza toka hata Nairobi ama niende mahali popote penye nitafikiria. Tuone nani ataenda hasara ama tuone nani atahesabu hasara. So hiyo nakwambia tu nipigie simu. Cause umeniblock kila mahali. Mimi sitaki nikutumanishie mtu. Najua hii video unaiochi. Kama unatumanisha mtu ni ukuwe na 30,000 kwa mkono. Lakini mwezi ishaisha, vitu zako sijakataa nazo, niko nazo. Lakini mwezi ishaisha na topic ya kukua kwa hii nyumba ishafunga venye nilikuwa nimeshasema. Na ni hivyo. So kuja na 30,000, nitafute ukiwa na hiyo 30,000 na huyo kazini yako sijui nini so nini whatever. Ama kama pia unaona sana sijui inaenda nini, tufike mbele. Tafuta wakili, nitafute wakili. So tuende mbele tujue venye sheria iko. So mimi nakuwa mjinga lakini at least akili yangu inafikirianga na nakuanga na karibu na pia watu wenye wanafikiria. Usifikiria watu wako wakikuja hapo wakinitusi, kuna watu wenye wanijali. Kuna watu wenye wananijali tena sana bwana. So kama unaona ni ngumu, tafuta wakili, nitafute wakili.
Tuende mbele sasa tuone ni pesa ngapi utalipa na ni pesa ngapi utanilipa pia. Ndio sasa hiyo title deed ikuje kwa mkono. Yeah. Cause umesahau, umekuwa ukibweka tu, umesahau iko na jina yangu na yako. Yeah. Na hiyo jina ndio ing'olewe. So kama unaona hivyo ifike penye unataka. Bora tu nipate 30,000 ya clearance. Vitu zingine nitazifanya hata tukienda mbele. Nitasema wacha tu mambo ikue venye iko hivyo. Nitakubali everything, hata hakuna kitu yenye nitakutoza mahali popote. Lakini kama utakataa nayo, tafuta wakili, nitafute wakili. Twende mbele tuone nani anaenda hasara. Hivyo tu ndio kitu nimekuja tu kuambia, lakini mwezi imefunga na pia kwa hiyo mlango mguu yako imefanya nini? Imewekewa. So I guess tu ni hiyo. So wenye mnanitusi endeleeni tu kunitusi, wenye mnampatia advice, nashukuru sana kwa advice zenyu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na walinde. Sina tu mengi ya kuongea, na kama Team Strong nyinyi siwachukii, nawapenda sana tena zaidi. Hey, kwani niko na ugonjwa gani? Nawapenda sana tena zaidi. Na another thing, siwezi wachukia. Mtu mmoja asifanye eti muone mimi ni mbaya. At least mngesikia both side, lakini Magia anakuja na mtasikiza side zote. Najua mtaelewa na mtafurahia. So I think ni hiyo tu, sina mengine ya kuongea. Bye bye.